Sema mbia mbia we kwa nganga kaniwe, kama Mungu hajataka kazi bure. Ambia mbia kwa nganga kazi bure, Mungu hajataka. Asema mbia mbia kwa nganga kaniue, na kama Mungu hajataka kazi bure. Asante sana. Asema mbia mbia kwa nganga kaniue, na kama Mungu hajataka nataka nini? Si
Mganga Chogo Chogole,
labaika
wasifikana sana na umahiri wako wa kufanya kazi
sana
na una vitu vingi vya kihistoria.
vingi.
Sasa hebu nataka uniambie ukweli wote ambao kwa unjificha kati ya wewe unaojua wewe na yule mankwe wangu, kwa sababu hapa katikati hapa kuntokea ntafaruku baada ya mie kuongeza mke, mpaka nikafikia hatua nikakuta jina langu kwenye karatasi ambapo kwa kuna iandika wewe. Sasa hivi naona sasa ishaanza kuingia mpaka habari ya familia yangu. Kuna jambo gani kubwa ambalo kwa linjificha? Mbona mwanifunga funga kama iti nyie?
Siogope, siogope. Yaani leo umekuja kistaarabu, na kwa vile umekuja kistaarabu sina budi niwe pamoja na wewe. Lakini je, una kifua?
Mie sina kifua, nina vifua, maana na kifua cha mbele na cha nyuma,
Aha.
na ndiyo maana nikakufuata ili nijue ukweli.
Uko tayari mimi kukwambia ukweli na ukupokea vizuri tu? Lakini unakumbuka nimekwambia kwamba nitakapokuambia ukweli uhakikishe ndoa yako itakuua kwenye matatizo. Si ghalabu ndoa yako kupotea kabisa. Narejea tena, upo tayari nikwambie ukweli au niendelee kukwambia ukweli? Una kifua cha kupokea?
Sikiliza mganga, kama ingalikuwa si tayari mimi singalikufuata nikakuuliza. Ni bora nijue ukweli kitu gani kilicho nyuma ya pazia kuliko kuendelea kukosa usingizi. Hivi unavyoniona macho haya yalivyo mekundu na kuvimba, mimi sivuti bangi wala mimi situmii mihadarati yoyote ambayo kwa labda vilevi sijui vidude gani. Ninakosa usingizi kila nilalavo, nakwambia sipati usingizi kwa sababu ya kufikiria haya mambo ambayo yaendelea. Kuna kitu gani hapa kinjificha? Mbona wazo usinifunge funge kama itimie.
Sasa wacha mimi nikwambie ukweli, lakini nakwambia ukweli uhakikishe kila ninalokwambia libaki katika kifua chako. Miaka mingi iliyopita ya nyuma, miaka mingi iliyopita ya nyuma, ambayo ni miaka mingi mno, mama yako alizaa watoto hawa wawili. Ndani ya watoto hao wawili, mmoja ndio wewe Mpemba. Lakini cha kusikitisha ambacho Mungu mwenyewe anajua, mtoto mwingine ambaye sijui kama atakuwa yule ni mkubwa au wewe ndo ni mkubwa, lakini ni ndugu yako, yeye yule ametoweka, hayupo. Mtoto aliyebakia ni wewe Mpemba. Kuna siri kubwa, kuna siri nzito ambayo mimi mwenyewe inaniumiza kichwa. Laiti ningejua haya mambo yote ninayoyafanya haya, yani mwisho wa siku na mimi kuna mambo kama haya mimi nitayaona na nitayajua. Yani kwanza ningestop kuweza kufanya chochote kile, lakini kuna siri nzito na kuna siri kubwa. Kuuliza una kifua?
Mama yangu kanzaa watoto wawili.
Mmoja ni wewe, mmoja mpaka leo hii ametoweka.
Hebu niambia kitu gani chaendelea? Hebu niambia, mbona yani sijakuelewa, yani wazidi kunita kwenye dimbwi la mawazo.
Bado. Mbona kuna siku itafika mimi utanielewa tu.
Sasa nenda kwa mama mkwe wako, nenda kwa mkweo kamuulize, alafu yeye kuna ukweli anaujua atakwambia. Rudi tena kwa mama yako mkwe, kisha muulize kama unavyoniuliza mimi. Hili lilikuwa hulijui, lakini naendelea tena kukwambia. Nilianza kukwambia yale, naendelea tena kukwambia na haya.
Mganga sikiliza. Yaani mimi kule tankenda mankwangu mimi hawezi niambia kitu chochote. Atanifunga funga tu. Sasa bora
Kigugumizi we huna. Na hichi nilikuuliza mwanzo, una kifua, ukaniambia una vifua viwili. Kama kimoja kishajaa cha mbele, jitahidi kwamba haya uyabebe kwa kifua cha nyuma. Siendelei kukwambia tena chochote. Na dawa za watu na mambo ya watu nataka nikafanye. Nenda kwa mamako mkwe kamuulize. Yule anajua kila kitu. Toka.
Lakini
Hakuna cha lakini, Mpemba nenda. Unanipotezea muda na mambo ya kufanya. Hakuyataka mwenyewe, asema na kifua cha mbele na nyuma, haya bebeka kifua, akifika popote we yataka dondoka we. Asema ana kifua cha mbele na nyuma we, hayafika popote ataka dondoka we. Wakulungwaje? Nye mwanipa mambo, mwanipa vitu vya mpango sijaiviona we. Mwendo wa kubakua nasema mie kichwa cha niuma leo. Mwendo wa kubakua nasema mie kichwa cha niuma leo.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.
Mama, mama, hivi mama, kuna kitu gani kinaendelea? Mimi mbona sikuelewi yani? Eh? Kuna kitu gani mamangu unanificha ambacho mimi sikijui? Naona tangu jana mizozo, mambo yamekuwa mengi tafrani, eh? Imeanza kwenye ndoa yangu, lakini sasa nakuelekea naona kuna mambo chungu mzima yasioeleweka mamangu. Hivi mzee Heri ya mama ni nani? Na mama yake mume wangu kwa mganga amefuata nini? Mama, kuna kitu unanificha. Mimi nataka kujua kitu gani hapa kinaendelea katikati mama yangu, mimi sikijui. Ha? Na mume wangu umemwona pale, umemsikia alivyosema. Kabla hajarudi hapa, nataka uniambie mimi kuna kitu gani kinaendelea kati hapa ambacho mimi sikijui. Karibu.
Hivi ulitegemea hii siri kuificha mpaka lini? Hmm? Na ukitaka haya yote yaishe, uambie ukweli.
Mama, yule nani? Mama, mbona sikuelewi? Kuna shida gani kwani? Mama, nakuuliza yule nani alokuja hapa? Yaani kabla halijaisha hili linakuja lingine kubwa zaidi. Yule nani alokuja hapa na kwa nini nakwambia maneno yale? Eh? Mama, kuna kitu gani unanificha mama yangu ambacho wewe unakificha mimi sikijui? Hebu niambie mama, kuna shida gani kwani? Mimi naona tafutani mazonge matupu. Kuna nini? Mama. Sasa ukikaa hivyo kimya mimi sikuelewi mama, mimi yani mimi nifanye nini? Maana mazonge huku na huku tafrani mtindo mmoja, ndoa yangu ndio hiyo hapo. Yani kuna mambo mengine chungu mzima mimi siyajui. Eh? Na wewe utakuniambia chochote mama, mimi nafanya nini kwa mfano?
Mama kwetu mbili wa porini, bali zile mbinu za
Kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, yarembe aningie, kushanya na mashabiki waje wakusaidie.
Wakukusaidia hakuna, na wala huviwezi. Wenzako wameungana, wewe uko peke yako. Ah, waimbaji.
Haya, Madevu, asubuhi asubuhi waenda wapi?
Ah, naangalia mazingira ya mitaa yangu kwanza. Unajua lazima nihakikishe kwenye mji unakuwa salama wa kila kitu.
Basi tukupe usheha, unaibu, tupo rahisi kabisa.
Hivyo vitu vya kunipa nishajipa. Sasa kwanza subiri kwanza. Mumeo hayupo?
Mume wangu wa nini? Utakuongeza mke wa tatu?
Ah, utajuaje wewe yupo hayupo?
Hayupo sasa hivi, leo hajalala hapa, yuko kwa mke mwenzangu.
Ah, na bado ataendelea kulala huko. Sasa shoga, kila nikikuangalia naona kama hili jambo wewe huliwezi.
Umeanza tena.
Umelikalia masiara masiara, kila ninavyokutathmini na kuona kabisa kwamba hivi vita wewe huviwezi.
Vita gani? Mbona unanichanganya?
Ah, mimi nakufahamisha tu kwamba wenzako sasa hivi wanaungana kwa ukoo. Kila nikikuangalia naona huli ukashiba. Utamweza?
Ndevu, sikiliza kwanza, usinivuruge, usinichanganye. Mi mambo ya kupeana umbea nusu nusu, hasa hayo ndo yanazidi kunivuruga akili yangu. Hem, niambie kuna shida gani?
Nisikilize shosti, mimi siwezi kukupa umbea uliokamilika, yaani siwezi kukupa faili nzima, maana hata hiyo disco uliokuwa nayo haiwezi kuhimili hivyo vishindo vyangu. Nakupa tu roborobo, ila nakwambia watu wameungana kifamilia, hivyo vita vinavyokuja kuhusu wewe utabokoka kila sehemu we.
Vita yaani, Ndevu, bado Bado kabisa hujanika sawa.
Eh?
Vita gani? Yani hivyo vita vinakujaje kujaje?
Sasa shoga, msimalize maneno, na muda mwingi wa kufanya mambo yangu mengine, natakuwa nikafanye utafiti wa maneno mengine na sehemu nyingine. Shoga, mke mwenzio, jipange, watu washaungana huko, familia, kijiji. Sasa kaa hapo useme sijui wakushanana, wakija kukushanyana hapo utahama unahama. Kaa tu hapo.
Ulishika fimbo ya uchawi fitina, ukachukua nyayo zako kijijini ukichuna,
Ina maana huyu kaka jambo langu hajalifanyia kazi au huyu Madevu ana maana gani? Mbona simuelewi?
ukafunga mafumbo kwa nyuzi za usumba, waziri wa talaka kwenye baraza la mashetani. Wangu mama mkwe, jamani wangu mama mkwe, mbona mimi hatupatani? La, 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 mama mkwe mtia fitina, utazungukwa na ungo kwenye usiku wa giza, kwa kuwa ulileta mafiko na mizungu ya kiza. Sasa ukitoka mpaka miguu unachakaza. La, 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 mama mkwe mtia fitina.
Bimwati, Bimwati, nimekukosea nini mie? Hata sasa hivi yanakuwa haya jamani, eh? Tumekubaliana yule mtoto asirudi tena kijijini. Sasa hivi mbona hivi anataka kuniadhiri mtoto, eh? Ndoa ya mwanangu ikija ikivunjika, mie sitajulikana kama mimi mbaya, eh? Na tumekubaliana toka mwanzo. Bimwati, unaniachilia janga mie. Hapa nilipo mimi mwenyewe sijijui, niko hati hati, roho yangu tambe.
Mwanangu mimi nataka aishi katika ndoa yake. Leo hii ikija ikagundulikana, si mwanangu ndoa yake itakuwa ishavunjika? Na Kiamboni mimi jamii watanionaje? Na mtoto ananidai, niseme ukweli yote. Mungu wangu. Mungu wangu, alau ungekuweko tukasaidiana hii la kadha la roho. Leo hii umeniachilia janga hili. Mungu wangu, nisaidie mie. Nisaidie Mungu wangu mie. Naona kama sasa hivi ardhi ipasuke nijitie mie. Naona kama mbingu ifunguke mie niruke. Mungu wangu nisaidie mie. Umeondoka lakini mimi umeniachia hati hati.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini. Umeingia kwenye nyumba ya mwanao kwa nondo za chuki na mabango ya jeuri. Mume ana silaha mikononi, mbali na mapenzi yaliyotiwa gizani. Wezake wawili kwenye amani, lakini wewe hutaki apate amani asilani. Oh, oh, wangu mama mkwe.
Habari za muda huu tena, mbele yako ni mimi Bin Zuberi na hii ni Jamaatul Ihsan Herbal Clinic. Leo tumekuletea dawa maalumu ya Hulwa. Ni mjumuiko wa mimea tiba asili yenye
Wangu mama mkwe.
Kaka, kakangu mie, chogoa chogole. Nilijua hupo shenda za kwenye mizimu huko tena.
Ah, naenda wapi na mimi ndo ofisi? Mambo ya kuzunguka siku ndogo mimi na wewe za wapi mimi? Ofisi yangu hii hapa. Nende wapi?
Eh bwana we.
Tena
Nimekuja leo. Mdogo wako kipenzi. Niambie kakangu.
Mimi sijapenda kwanza, mimi nataka ufurahi zaidi kwanza. Kankuja niona wewe mara shingoni kuwe kuna nini wewe ataka nitelea kwenye kiwecho. Na pesa yapo?
Si pesa tu. Mbona zipo?
Haya, lete maneno.
Vipi kwanza washindaji humu ndani?
Fresh.
Na uogopi kaka?
Ah, niogope nini? Mimi na hapa na kamera nyingi sana. Mimi nilikuwa natangia unafika tu, sijataka na mimi ile zogo tu. Ah, sipendi.
Hapo sasa hivi uoe. Basi, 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 basi tena mizimu sikapanda. Basi, basi kakangu nakujua. Sasa kaka. Kwanza ile jambo langu vipi?
Mimi na wewe tuna mambo mengi. Sasa ukiniambia jambo lipi nataka ulizungumze, jambo la fulani, Jambo la heka, sijui jambo la kupata nini, nijue.
Kaka, lile jambo nilokuambia kuhusu mume wangu.
Kuhusu mumeo si, bado jambo lipo kwenye akili na jambo hili mimi nishawakabidhi wa kurungwa na kazi inafanyika mdogo mdogo tu.
Hiyo ndo shida sio mie. Huu mambo kuniambia mie jambo langu linaenda kidogo kidogo ndo nilokuwa siyataki. Unajua kaka, hey.
Sasa unataka nipeleke haraka?
Nakwambia nilikutana na mama mkwe. Alinitukana, akanitukana, akanitukana mpaka mwisho akamtaja mama.
Sijui nilio. Kamtukana na mama. Kamtukana mama.
Nakwambia mama.
Yule mimi hanijui eh? Yule hanijui mimi, kumbe yule nitamfanya kimbao mbao yule. Mimi nitamfanya kimbao mbao, nitakuja kumpa maradhi, nitampa maradhi. Hichi kijiji mimi anione kama sijui mimi snitch. Hicho mmeongea Kiingereza anione mimi snitch.
Kaka hapo basi.
Kamtukana mama.
Kaka tairi, tairi maana ushaanza kuongea Basi kaka, eti hatujamaliza.
Kamtukana mama, kamtukana mama. Ah, nimfuate.
Huyo mimi hanikeri yule. Ah. Kaka mbona mimi yule kwangu mdogo tu, yani yule. Eh, sasa ni kwa maneno yote kwamba nilinyamaza kimya. Mdogo wako shansahau. Tulipeana, tukapeana, tukapeana, tukapeana mpaka tukamaliziana. Hapo hapo njiani.
Ah, mimi nakujua umerisi mdomo kwa mama.
Yaani mimi yule mama yake. Ah, au kile kimwanawe kile. Kile kijiti tu kile kikapu kile kukamata hivi ukabena ukakata ukatupa huko. Ah.
Sasa kinachokusumbua nini? Hebu njoo kwenye point mdogo wangu. Nini kama wote kwa kweli cha mtoto, mimi najua wewe ushindwi na kitu. Ushanifahamu eh? Wewe maneno tu japokuwa vitendo huwezi kufanya, lakini maneno tu unaweza kukimbia mbio. Njoo kwenye point. Nani anakusumbua? Kaingia mtu mwingine sasa hivi.
Yaani kakaangu, unaona mtu mwingine yuko njiani.
Nani?
Mume wangu ana wimbo huo. Huo wa taifa haujulikani kama huo wimbo anauimba yeye humo ndani kila siku.
Anajipya.
Jipya. Atakaingiza mke wa tatu. Kaka, naomba unisikie. Mume wangu hivi sasa hivi nahisi yupo njiani kuongeza mke wa tatu.
Ala?
Na kinachonikera mie si mke wa tatu. Hii mambo ya kutolewa mie akaingia huyu wa tatu. Hicho kaka mimi ndo ambacho sasa hivi kinanikera, kinanisumbua akilini, silali kwa raha, sina amani hata kunywa maji.
Tumfanye vipi?
Hata wao
Yule kwangu ni mtoto mdogo.
hapo sasa kakaangu.
Ushanielewa? Kwa sababu kuna watu wanaweza kukaa katika kiganja cha mkono, lakini yule Mpemba mimi naweza kumkaa katika kikucha tu, kidole cha mwisho kwenye hichi kijikucha tu. Mimi sitishwi yale makoti, sitishwi na hivyo vitu. Yule nishakwambia tena, yule ni Mpemba, Mpemba feki, si fyoko. Kwa hiyo wewe hichi kitu ndio ukielewe. Mimi naweza nikamfanyia chochote, lakini sometimes namwangalia tu, yupo na mdogo wangu, tumfanye vipi? Nimfanye kuku, ukirudi sasa hivi ukamuone yuko bandani? Hapa hapa nilipo nimfanye kuku?
Kama ninavyopenda kuku, si nitamchinja ule nimnywe supu.
Ndio mimi sasa sitaki iwe hivyo. Laiti ingekuwa hayupo na wewe, halafu amekukera, mbona zamani tu ingeonekana ile kofia inaning'inia tu kwenye uzi hivi. Lakini ninachokwambia, hii kazi nyepesi, wewe niachie. Si anataka ingeze mke?
Kwa hiyo kaka tuachie. Ehe.
Mwisho wa siku atakuwa mke yeye, halafu wewe utakuwa mume. Unachokitaka wewe, yeye ndo atakifanya. Utakuja kuniambia baba, si mimi nishachoka, yule mtu bora tumgeuze vile vile awe mume, si mke tena.
Kakangu.
Ah, cha mtoto tu yule. Yule cha mtoto tu hana upemba kutulisha mimi. Hana upemba huo.
Asante.
Kuoa haoi na hatooa.
Sina maneno kaka, mimi hapa naondoka roho yangu razi.
Wewe kushakuwa wa mwanzo na wa mwisho we, hata kiengeza nke yule atatulia we na makoti yewe awe mwendo wa guba guba mara uwa wenda kagua mwendo wa guba.
Asante. Kaka, kwa heri.
Nikupe darubini au?
Ah, kaka bwana nafika.
Basi nakuangalia mpaka asema we mwendo wa kuba kuba mie mara huwa nataka kuba, asema mwendo wa kuba kuba mara mara nataka kubao, asema we mwendo wa kuba kuba wewe mara nataka kubao.
Bitunu, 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 hakikisha Mpemba hajui ukweli. Tumeelewana?
Mtihani gani huu jamani ulionifika mie? Ya Rabbil alamin.
Mama kwetu mbili wa porini, Mbali zile mbinu za kijini, umeingia kwenye nyumba ya mwanao kwa nondo za chuki na mabango ya jeuri. Mume ana silaha mkononi,
Oho. Oh?
mbali na mapenzi yaliyotiwa gizani.
Huyu yu wapi huyu? Ah. Hey. Hai?
Vipi hali mume wangu?
Vipi hali, vipi hali, vipi sasa? Watoka wapi?
Mume wangu basi ndo nisisalimie majirani asubuhi asubuhi yote hii.
Ah, usiniambie kama kuna salimia jirani. Watoka wapi? Ndio ninachotaka kujua mie.
Naona hapa hali ishakuwa si shwari. Mume wangu nimeenda kusalimia majirani hapo, kuna jirani yetu mgonjwa, ndo nimeenda kumsalimia, kumuuliza hali.
Wewe mzima? Kuna mtu alikuja asubuhi akaja akakusalimia humu ndani.
Sasa mume wangu hapo tatizo liko wapi?
Kwa hiyo mimi natoka naye watoka. Au vipi?
Mimi nilijua leo umelala huko nyumba kubwa utachelewa kuja. Kwa hiyo nikasema ngoja nikasalimia hapa, nikirudi nikibandike kichai mume wangu akija anywe. Sasa kuna shida gani hapo tena?
Kilichokufanya usinipe taarifa?
Mume wangu simu yangu haina salio.
Ndio uliofundishwa hivyo vipi? Yaani kushaanza kuhangaika hangaika na mambo mengine.
Mume wangu asifikie huko tena, samahani.
Hebu kanifungulie ile mlango mimi nikapumzike.
Kwema lakini uko nakotoka.
Mambo gani ya kipumbavu haya? Mtu hajaolewa, akiolewa kukaa ndani akatulia hawezi. Wewe watoka, yeye atoka. Maana yake kitu gani? Bwana mfadhiliki wala mbebeki nyie. Tulia kwako, au kama watoka mpe taarifa mumeo. Ah, tiani tu.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini. Umeingia kwenye nyumba ya mwanao kwa nondo za chuki na mabango ya
Mama, hebu niambie kuna kitu gani kinaendelea? Hmm? Yaani nimekuwa sikuelewi. Yaani tangu haya mambo yetu kuharibika, kuvurugika kabisa. Mimi nimekuwa sikuelewi. Sio mtu wa kuongea, huongei na mimi, naona hatupangi chochote mimi na wewe. Kuna mambo kibao yanatokea mitihani, mimi sielewi. Hebu niambie mama, kuna kitu gani wewe unaficha ambacho mimi sikijui? Sasa mama, ukikaa hivyo kimya mimi nitajuaje? Eh? Hem niambie mamangu, mimi ndo mwanao. Mimi ndo msiri wako, tunakaa mimi na wewe tu. Wewe ndo baba ndo mama. Mambo yetu yote, siri zetu zote, mimi na wewe. Eh? Kwa hiyo usiponiambia mimi utamwambia nani mama? Hata kama kuna jambo kubwa kiasi gani la kutatiza, hebu niambie, mimi ndo mwanao ili nijue. Lakini hivyo unaponikalia kimya, mara sikuelewi, mara yanatokea mambo ya maajabu ajabu, eh? Wanakuja watu wa mauzauza sielewi. Eh? Kitu gani mama ulichokuwa nacho ambacho mimi sikijui unanificha? Hebu niambie mama yangu. Utaka kimya mpaka lini? Mimi nakuelewaje? Mama, nakuuliza wewe mama yangu, kuna kitu gani ambacho mama unanificha hutaki kuniambia? Hebu niambie. Eh? Umekuwa mtu wa wasiwasi, sikuelewi, mara ukiangalia mara hupo umeondoka, hujui unaenda wapi, mara yani mimi sielewi, naona mauza mauza uza matupu. Ndoa yangu huko ishaharibika, hakuna chochote tunachopanga, hakuna chochote kinachokuwa. Kuna kitu gani? Hebu niambie mamangu leo, hebu niambie kuna tatizo gani ambalo mimi silijui? Kwa hiyo bado umenikalia kimya. Sasa sikiliza, wewe si hutaki kuniambia chochote? Sasa nakwambia hivi, kwa hichi kilichotokea, yule mtu aliyokuja hapa, mwanamke akaja akakutishia we maisha, hapa kunaonekana kuna jambo kubwa tena kubwa sana, kuna siri ambayo wewe unaijua hutaki kuiweka wazi. Sasa nakwambia hivi, kwa hichi kilichotokea, mimi namwambia mume wangu.
Ah, mwanangu, hakuna neno, nitakwambia yote, lakini taratibu, uwe na subira.
Subira, subira, subira mpaka lini mama? Eh? Mambo ushaniambia niwe na subira na nipo nime, lakini kwa hili mama, mama niambie.
Kama kweli kuna jambo nalificha basi niambie sasa hivi. Hiyo subra mimi sina tena. Yaani kwa hapa tulipofikia sina subra tena mamangu.
Mwanangu, mambo yanataka suluhu.
Sasa Ndo niambie kuna shida gani?
na maarifa ndani yake. Nitakwambia mwanangu, usijali.
Sasa mama, hivyo mimi utaniweka kwenye wakati mgumu. Sasa kila siku utaniambia kuna hata sielewi nifanyeje.
Wangu mama mkwe, jamani, wangu mama mkwe, mbona mimi hatupatani?